Bwana Musa Pinpin Camara ni wakati ambao inabidi ajiangalie kwa umakini sana, maana kipa Yakub aliyotokea katika klabu ya JKT anaweza akamweka bench endapo ataendelea na makosa madogo madogo. Kama unavyojua Fadlu Davids, baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao Simba walikuwa hawawezi kutolewa kama ilivyokuwa kwa Zimbwe Junior Shabalala, mara nyingi alikuwa ni mchezaji ambaye anaanza kwenye mechi mpaka anamaliza, lakini katika makocha ambao ameweza kubadilishwa mara kwa mara ni pale alipokutana na kocha Fadlu Davids mpaka pale alipoamua kuondoka katika klabu ya Simba na kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Na ikumbukwe Fadlu Davids anafanya kutokana na mechi anayokutana nayo ndivyo anavyoweza kujipanga, na vile vile anaangalia kiwango cha mchezaji ambacho ameamka nacho siku hiyo, ndipo anaweza akakuacha mpaka mwisho. Na ni mara chache sana wachezaji ambao wameweza kudumu mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi katika kikosi ambacho anakimiliki Fadlu Davids, na ndio maana hata sasa hivi kwenye usajili wake anajaribu kupata wachezaji ambao wenye uwezo tofauti tofauti ambao unafanana au kupishana, ili kwamba anayemtoa kwenye uwanja anayekuwa ni mkali na anaingia ni mkali zaidi, ili mradi aweze kutengeneza matokeo chanya, kwa sababu Fadlu Davids kuna vitu mbalimbali ambavyo vimemvutia kutokana na kipa huyu wa JKT, kutokana na ligi ya ndani ya NBC alivyoweza kudakia katika klabu ya JKT. Na licha ya hayo yote, huyu bwana mdogo inabidi tumpe pongezi sana, maana katika michuano ya CHAN kufika katika nafasi ya robo fainali kwa kipa ambaye ametokea underdog kama huyu ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni mwamba alikuwa na confidence na pia alikuwa yupo kwenye kiwango kizuri sana, na hata ukiangalia zile nafasi alizosave, nikumbuke kwamba mchezaji atali ambaye sasa hivi anatikisa Afrika ambaye ni Oussama Lamlioui, namba 9 wa RS Berkane na ni namba 9 wa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, ni aliweza kupiga mipira zaidi ya mara tatu hadi mara nne bila ya kupata goli. Mwamba huyu aliweza kufanya saving kali. Hata wewe shabiki yangu ni shahidi, ukiangalia katika mechi jinsi huyu mwamba alivyoweza kuzuia ile nafasi na alivyoweza kufanya save kali sana, imeonyesha kwamba anastahili kwa matunda anayokula, na tumuombe heri na akapambane kiukweli. Kama atapambana zaidi hapo, basi natumaini kabisa kipa huyu atakwenda kuuzwa katika club kubwa sana ambazo hapa Afrika zinaangalia mpira wa Tanzania, kwa sababu sasa hivi ligi ya Tanzania imezidi kuwa kubwa na wachezaji toka nchi mbalimbali wanakuja hapa.